One of the big story kwa siku ya leo katika michezo, mshambuliaji wa Simba Sport Club anayefahamika kama John Bocco ameweza kutangazwa kuwa mchezaji bora wa wiki wa ligi ya mabingwa Afrika. Nadhani unamfahamu Bocco, lakini Bocco ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliweza kuingia katika kikosi cha Simba, Simba ikiwa inapambana dhidi ya Kaizer Chiefs, ambapo mchezo wa robo fainali Simba alifunga magoli matatu ya kuweza kuongoza na kuwa mshindi wa mchezo ambao ulichezeka katika viwanja vya Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa John Bocco ameweza kutangazwa kuwa mchezaji bora wa wiki wa ligi ya mabingwa Afrika, ambapo John Bocco aliweza kushinda ama kufunga magoli mawili katika mchezo wa robo fainali, Simba ikivaana na Kaizer Chiefs katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa moja kati ya stori kubwa ambayo watu wengi wamesema anastahili kuweza kupewa mchezaji bora wa siku hiyo ama mchezaji bora wa mtanange ambao Simba ingeweza kufuzu, ingeweza kwenda moja kwa moja kuingia katika mtanange wa nusu fainali, ambapo ingeweza kwenda mbele hatimaye kuweza kufikia hadi hatua ya fainali. Sasa wengi walihuzunika sana, lakini unaambiwa mpira wa miguu dakika zake ni 90 na mpira unadunda, nani ataibuka mshindi? Matokeo yapo ndani ya dakika 90. Sasa wewe unadhani mchezaji gani bora alistahili katika mechi ambayo ilichezeka jijini Dar es Salaam ama katika mchezo wa robo fainali ambao ulikuwa ukifanyika katika viwanja vya Mkapa jijini Dar es Salaam? Na nani ambaye unadhani hakustahili hata kupewa nafasi ya kuingizwa katika kuwania wachezaji bora wa mchezo huo ambao uliweza kupita siku za hivi karibuni? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Yote haya kuweza kuyapata, tafadhali ungana nasi kila siku. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Hii inaitwa Bongo Star Media, tunakupenda sana, tutakupa update zote za michezo, burudani, bila kusahau makala kila pachwao. Karibu sana.